Today we are enrolling the Machakos Youth Service Cohort 2. These are the trainees who were picked from our 40 wards. This cohort has a population or enrollment number of 1,500, which is an increment of the previous cohort, that is cohort 1. Cohort 1, the total was 1,000, and this cohort, the second cohort, is 1,500, meaning that we have a 50% increment of the enrolled trainees. We can see the turnout is good. Most of them have come. We already have over 1,500, 1,400 who are already on the line, who are already registering. And before evening, I'm sure all the rest will be here. The turnout is quite good. Our cohort 1 students are doing quite well after their graduation and after giving them equipment to go and start businesses. We are tracking them and we have seen that most of them have employed themselves and they are doing well in businesses. Others are already employed and others have even gone abroad and got jobs. So we are really grateful for this project, the governor's project, which is helping and empowering the youth.
Martin Mwema Musembi kutoka Machakos County. Nafanya kama carpenter, nafanya kazi hapa Machakos Town, Grocon, kutengeneza hizo ma furnitures, vitanda, viti, hizo ma sofa set, meza, kitchen tables na many others. Yes, I'm grateful to the governor kuanzisha hiyo program ya Machakos Youth Service. Before that nilikuwa nafanya vibarua ma one twos kila siku, ni kujituma kujituma, lakini napata niko ile tu almost ku give up juu naona do yenye napata hainisaidii hata kidogo, mpaka unapata niko na ile wasiwasi ya will I make it in life, karibu hadi ni give up. Ndio governor Wavinya Ndeti madam akuja akaleta program ya Machakos Youth Service, kuja kumaliza nikakujanga nikatafuta attachment hapa Grocon, kia nikafunzwa hizo kujenga stools, meza, vitanda na hizo sofa set for 2 months nikafunzwa mpaka nikakuja nikaanza kupewa hiyo chance ya kujiprove. Nikaanza kujenga vitanda, nikaanza kujenga kitanda ya 3 kwanza. The more na learn, the more napewa opportunity ya kutengeneza kitu, natengeneza stool, tengeneza meza, mpaka nikakuja nika learn kujenga hizo kwanza, hizo furniture za joints kwanza. Kuja nikakuwa poa, sa at least nikakuja nikapata kibarua pahali. Kila siku natengeneza kitanda, kijenga vitanda mbili per day, nalipwa 600. Hiyo 600 nasaidia wazazi pale nyumbani. Kaa kuna kitu sistangu mdogo anataka shule na support pale naweza. At least nafanya tu savings juu day moja niko na dream ya kuwa na showroom yangu ya kuuza furnitures, sofa sets, design zote, ma stool, hizo meza, mpaka kufanya hizi fittings, kujenga hizi meza za kioo na ma cabinet. Kujenga hizo vitu zote. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa sana na najua I will make it. I'm grateful to you, Madam Governor Wavinya Ndeti.
Jina ni Lena Mutindi Penina kutoka Kalama Sub County, Mumandu Kola Ward. Tunashukuru Mheshimiwa Gavana wetu Wavinya Ndeti kwa kutupa hii chance ya kuwa katika MYS. Tumekuja kufanya kosi kulingana na passion yenye mtu ako nayo. Tumepata chance ya kufanya kosi yenye mtu alihitaji katika maisha yake imwendeleze. On my behalf kama Lena, nilitoka shule miaka 5 iliyopita na kulikuwa na changamoto sana za kupata fees, wazazi hawana pesa ya kunipeleka kosi yenye nataka, na nashukuru sana juu hii ni chance tulipata. Tunashukuru gavana wetu Wavinya Ndeti kwa ajili ya hii chance, na tunamuomba akaweze kuendelea tu na hayo mema anatutendea, hata wengine wenye hawajapata wakaweze kupata ikionekana tena. Tunashukuru na tunasema asante sana.
Tukapata place kuna nini kama stock. Ndio mnasoma ya muhimu.
Last thing ni message yako kwa wale vijana wako huku nje hawana kazi ya kufanya. Kusaidia kama hiyo. Sawa. Ũndũ ũrũtavya aimina urecord tu kutuambia utasema jina na au.
No mũthenya we wa mwiso vyũ.
Mokie Monday ĩla mevyũka.
Ĩĩ.
Majina ni Dorothy Kaleche kutoka Kangundo constituency. Namshukuru sana gavana wetu kwa kazi yenye anaendelea kufanya, sana sana kwa hao watoto wetu. Ile kazi amefanya kuwaleta shule, kuwasomesha. Mtoto akimaliza anapewa vifaa vyote vya ile training alikuwa anaendelea. Kama ni beauty, anapatiwa hizo vitu vyote vya beauty. Kama ni masonry, anapewa hizo vifaa. Kama ni DJ, anapewa hizo vifaa. So tunakushukuru sana, our excellent governor, kwa kazi nzuri yenye unaendelea kufanya kwa watoto wetu. Ile kitu umefanya mzuri sana, umezuia watoto wetu kuingia kwa drugs, umewazuia kuzaa mapema watoto wa wasichana, umewazuia wakaingia kwa shule. Hiyo miezi 6, huyo mtoto akitoka hapa atakuwa grown up person na ataenda na aweke kazi yake. So we are very grateful, our excellent governor. Nĩtwaũtũngĩa mũvea.
Ala methĩĩte mailikya siasa walanĩonĩ ũũ wa Machakos Youth Service, o nenyu no mwene nĩ kĩndũ kĩseo kĩũ benefit syana sitũ na kĩ benefit community. No nĩmũkũlye mũno mũkaeka ũlikya siasa mũvangonĩ ũyũ, nũndũ kaunti syonthe sya Kenya sikeũkũna simũ vaa na kũka kwĩka benchmarking vaa, nĩ kana makambĩĩe walanĩo wĩilyo. Kwoou wĩtha ũthũku ũivũa kĩndũ kĩ kwenyu kĩseo kĩũtethya andũ menyu. Kwoou nĩmakũlya mũno ala malikya siasa mũvangonĩ ũũ, mavetange siasa mũvangonĩ ũũ. Ũũ nĩ mũvango Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, wĩyumĩtye kũtethya syana sitũ sya Masakũ. Nasyo syana sitũ syĩ na mũyo, nũndũ no mũmwona ũndũ mew'a mũyo ala mosetwe. Na ala mataneoswa nũndũ tũnosaa namba nini ya 1500. Na syana syĩna turnout naĩ ĩũlũ mũno. Ala mataneoswa maikakw'e ngoo. Ĩla tũũthi kwosa second cohort, I mean third cohort, tukama consider. Na in the third cohort, tũkwongela o namba, ũndũ twongelile yu. Tũkaendaa o twongelete, twongelete namba, wĩsaĩthĩa syana sitũ mbingĩ in 10 years, syonthe syĩna training, na syonthe nĩsyĩyĩũngamĩtye kĩmaisha. Trainees will be trained in three phases. The first phase is being trained here, that is a formation stage. They will be here for 21 days. Here they'll be taught discipline, patriotism, self-consciousness, personal skills, soft skills. That is what they'll learn from here. And after the 21 days, they will pass out. And now we'll place them to our centers of excellency. We have now increased from five centers of excellency to eight centers of excellency, so that it can accommodate the increased number. So in our centers of excellency, we have equipped them with the most modern equipment so that our students can go to those centers of excellency and do the courses which they want to do. We have courses here varying from carpentry, tailoring, dressmaking, beauty therapy, catering, mechanical engineering, electrical, electronics, plumbing, and all those courses, the technical courses. And once they finish, we'll pay for them the NITA exam. Once they do their NITA exam and pass is now when we come and give them equipments to start off their businesses after they are passed.
After they have passed their NITA exam. You know very well NITA exam is an international certificate, and that's why even most students have got jobs even out of the country, because the certificate is well recognized. Recruitment, when we are recruiting these youth in our villages and in our wards, so many youth turned up because they saw what the previous cohort did and they were impressed and they really wanted to join. But because we had to take a limited number of 1,500, I'm requesting the youth to bear with us. In our next cohort, we are going to increase the number to maybe 2,000 so that we can go on and accommodate more youth. Kwa hivyo wale youth wako kule nje wasikufe moyo. We still come back and do the third cohort and where we'll increase the numbers. So their chance is coming. We have our budget for this program, which will go for 10 years.